Mjini, lakini hapewi vibali vya yeye kufanya mikutano.
Ndio mikutano yake. Hebu tupate kumsikia sasa moja kwa moja mbunge wa jimbo la Mbeya mjini.
Kwa nini?
Mbeya mjini sio mali ya Sugu, ni mali ya wananchi, na ziko perimeters, ziko namna za kuangalia kama wananchi wanakuhitaji au hawakuhitaji. Kwa hapa Mbeya mjini hata polisi wenyewe wanajua kwamba bado Sugu yuko vizuri, wanajua Chadema yuko vizuri, na ndio maana wanachukua hatua wanazochukua kumdhibiti Sugu. Sugu angekuwa ameisha, wangemwacha tu afanye anachotaka, aende pale akapiga mkutano, apate watu wawili, wapige picha, waposti. Lakini wanajua kwamba Sugu sasa hivi akienda kupiga mkutano sehemu, Chadema ikienda kusimika mkutano sehemu, utapigwa mtiti wa kufa mtu. Na wao kwa sababu wanataka kujiridhisha, wanaita wishful thinking, wanajidanganya kwamba bwana Sugu kaisha, Chadema imeisha. Wanaogopa sasa wakituruhusu tufanye mkutano, ikipigwa mtiti wa yule nyomi, yale maneno yao wanayosema yatakuwa proved wrong. Kwa hiyo tuko vizuri, chama kiko vizuri, wananchi bado wana imani na Chadema, na kwa viashiria vyote mimi naona bado wananchi tunaenda sawa kama mimi mbunge wao. Na kwa maana hiyo basi nawaambia wana Mbeya, haya maneno mnaniambia kwamba wanasema Sugu agombee, lakini tukumbuke hata mwaka jana, temu iliyopita 2015 kuelekea uchaguzi aliibuka haya maneno. Wakaibuka watu wanasema Sugu agombee tena ubunge, anagombea udiwani ili awe meya. Nani anayemsemea Sugu? Why? Mimi nafikiri kuna watu upande wa pili wanadhani Sugu asipogombea ni ushindi kwao. Kwa hiyo ili kujiridhisha sasa inabidi waje na hizo wishful thinking kwamba Sugu agombee. Sugu hajasema popote agombei. Sugu haamui kugombea au kutogombea. Sugu anagombea kulingana na hali ya siasa, wananchi wanataka nini. So far wananchi wa Mbeya hawaonekani kabisa kama wamekubali au wamerudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Bado wako vizuri na Chadema, bado wako vizuri na mbunge wao. Mbunge wao anafanya kazi jimboni kama kwa mujibu wa ripoti niliyotoa kwenye redio, muda ni mrefu siwezi kuitoa hapa, lakini pia anafanya kazi inavyotakiwa bungeni. Unamng'oaje Sugu? Alafu niwaulize hata wa Chama cha Mapinduzi, hili swali muhimu sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais John Magufuli amekuja hapa Mbeya, amesema Sugu oye, mchangilieni, huyu ndio mbunge wenu. Wewe unataka kusema wewe CCM unataka kugombea ubunge, unapingana na mwenyekiti wako wa CCM ambaye amesema Sugu oye? Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Tuko serious. Na zaidi swala la Mbeya mjini sio ubunge, sio nani awe mbunge. Swala la Mbeya mjini ni kura zetu zinatumikaje kubadilisha utawala, kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani ili kuingiza serikali ya Chadema. Na hili kwa Mbeya tumelithibitisha kwenye chaguzi zote toka 2010. Toka 2010 hapa CCM hawajapata kura za urais. Wewe ni shahidi mwana Mbeya. 2010 Dr. Slaa alimpiga Kikwete. 2015 Lowassa alimpiga Magufuli hapa. Vivyo hivyo 2020 mgombea wa urais ambaye atasimama kwa Chadema anaenda kushinda tena kwa kishindo zaidi hapa Mbeya. Na ndio maana hata wenyewe ukiwasikiliza sasa hivi wanasema kauli yao, kwani unaisikiliza sasa hivi wanasemaje? Hata iweje, hata iweje, hata akishinda atangazwe. Hivi kuna siku ambayo tumewahi kutangazwa hapa kwenye Silver Plate.
Anaitwa Joseph Mbilinyi, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini.
Mbeya mjini.
Umemsikia akitoa
Ya kwake aliyosema.
ya kwake aliyosema.
Siasa bwana.
Ndio mambo ya siasa hayo. Sasa ni wasaa wa kumtafuta
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya aweze kuzungumza nasi
Moja kwa moja.
moja kwa moja na atujibie
Hilo suala ambalo limezungumzwa
ambalo limezungumzwa na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwamba yeye ananyimwa vibali vya kufanya mikutano, yani anazuiliwa kufanya mikutano yake.
vya kufanya mikutano.
Shaona?
Ndiyo.
Sasa moja ya vitu ambavyo anapelekea Sasa sisi tunataka tuone ni kweli jeshi la polisi linashindwa kumpa ushirikiano mbunge huyu kama alivyokuwa ametoa malalamiko yake.
Malalamiko yake. Na kama wanampa, kwa nini imefikia hatua hiyo mtu aseme? Kwa sababu
Kwa nini ifike azungumze kwenye vyombo vya habari kwamba bana mimi sipewi ushirikiano?
wewe Haroub unanipa mimi chakula cha mchana kwa mfano kila siku. Kila siku. Alafu mimi nakuja natoka naita waandishi wa habari nawaambia sipewi chakula. Lazima kuna kitu labda ambacho kinatokea. Kwa nini mimi niseme sipewi wakati wewe unanipa? Si ndio? Kwa ngoja tusikie, kwa sababu tumesikiza upande wa kwanza ambao umesema haupewi nafasi. Tusikie upande wa pili.
Ambayo ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Tupate kumsikia.
Mwito huu.
Ay, mama, shigidi, nakufa, hoi, wikidi, ay.
Haya, tunaendelea kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Habari za asubuhi kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya.
Ni nzuri.
Hapa moja kwa moja unaongea na Mbeya FM Radio, na wana Mbeya sasa wanataka kusikia kauli ile ambayo imetolewa na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwamba jeshi la polisi linamnyima nafasi ya kufanya mikutano yake ya kikazi.
Ndio. Mimi hiyo ndo naisikia kutoka kwako.
Ndio.
Ndio naisikia kutoka kwako hilo swala la kwamba ananyimwa fursa ya kufanya vikao, lakini nakumbuka ndani ya mwezi huu uliopita alifanya vikao pale Tugimbe siku mbili consecutive.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Consecutively siku mbili amefanya vikao pale Tugimbe akiwa na kundi la watu wake. Kwa hiyo asije akazungumzia kwamba jeshi la polisi wanamnyima, kwa sababu hata pale Tugimbe walikuwa na uwezo wa kumnyima, si ndio? Lakini kwa kuwa walimruhusu akafanya, asije akachukulia hiyo. Alichokiomba ni nafasi ya kufanya mkutano kwenye mamlaka yanayohusika kwa kipindi ambacho kilikuwa mazingira hayaruhusu, na ndicho walichomwambia. Sasa ndio akachukulia kwamba hiyo ndio bendera ya kwanza kuzungukia kwamba nimenyimwa, nimefanya nini, lakini si kweli.
Ndio.
Nataka nimwambie tu, nampelekeeni ujumbe tu kwamba polisi Mbeya wako imara, lakini hawako kwenye mazingira ya kulazimishwa tu kila kitu. Kwa mfano, niulize hata wewe mwenyewe, mtu anakuambia naenda soko Matola kufanya kikao saa 2 asubuhi, ukamwambia hapana, saa 2 watu wanafanya biashara zao nyingine. Time proper unayoona ni saa 2 asubuhi ya kufanya kikao, au ni time ambayo watu wameshamaliza shughuli zao za kikazi ndio wanafanya kikao? Sasa busara nyingine ni za kawaida, lakini pia niwaambieni tu sisi hatufanyi kazi na vitu kama kwamba kwenye twende kwenye maredio tukaongelea kazi zetu.
Ndio.
Mimi nasikiliza lalamiko la mbunge au mtu mwingine kama raia mwingine yoyote wa mkoa wa Mbeya. Ofisi zetu ziko hapa hapa mjini, katikati ya mji huu. Kama mtu yuko aggrieved au ana kitu ambacho anakitafuta, kuna distance gani ya kumuuliza sasa huyo mtu mwakilishi wa wananchi wa mji wa Mbeya kufika ofisini na kueleza bwana, nina tatizo la 1 2 3. Lakini instead unaanza kusema mimi nitazunguka huku ninakojua nikilamenti na kulalamika ili muone kwamba kuna 1 2 3. Mimi naona kama anatafuta kiki ya kisiasa ambayo sasa na sisi sio wanasiasa kabisa. Sisi ni vyombo vya dola ambavyo kazi zetu ni kuangalia ulinzi na usalama wa mkoa wa Mbeya unaimarika na hakuna tishio lolote la usalama. Tukiliona tutalisema bila kujali itikadi ya chama cha aina yoyote.
Okay. Mheshimiwa, utaratibu wa mbunge kufanya mikutano upoje kwa jeshi la polisi?
Hakuna utaratibu wa jeshi la polisi. Utaratibu huko kwenye vyama vya siasa, kwenye sheria za uchaguzi na zile sheria zinazo guide vyama vya siasa, ambazo mara zote ataandika barua kwa kiongozi mkuu wa polisi wa wilaya yake akitaka kusema kwamba nataka kufanya kikao sehemu fulani na muda fulani. Mkuu wa polisi ataangalia mazingira wezeshi ya kufanya hicho kikao, na kama kuna resistance nyingine atakayokuwa ameiona kulingana na taratibu nyingine na kazi, watawasiliana. Sasa kama kuna mazingira ambayo mbunge hawezi kuwasiliana na OCD wake wakajadiliana na hilo, matokeo yake ni kuzunguka na kuanza kusema oh, nimefanyiwa vile, nimenyimwa. Mimi naona kama vile naye ana ajenda yake ambayo sio, haina mashiko.
Kamanda, vipi mahusiano ya jeshi la polisi na vyama vya siasa hasa katika mawasiliano?
Haina mashiko. Na sasa hilo ni kuachie wewe, kwa sababu unaweza ukaona inawezekana basi hicho unachokizungumza ndio, kwa sababu kama huyo kiongozi yuko katikati ya mji alafu ofisi ya kamanda wa polisi yuko kwenye CBD hapa hapa mjini, mahakama kuu just adjacent, na simu namba ipo, na huyo mtu hata ukimpigia simu hapokei.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Sasa nachelea kusema kitu gani. Nafikiri kama ni majibu basi nafikiri unayaona hapo wewe mwenyewe.
Ndio.
Unaweza ukaiangalia ni mtu wa namna gani.
Ambaye apokei simu ni mbunge.
Lakini actually ofisi yetu sisi ya jeshi la polisi iko wazi, na ndio maana utakuta saa zote sisi tuko barabarani tunafanya kazi na wananchi, tunazunguka maeneo yote. Kwa hiyo hakuna mahali pa kuonyesha kwamba eti kuna barrier ya kuongea na jeshi la polisi wala kuwasiliana na sisi. Tuko wazi sana.
Wito wako sasa kwa vyama vya siasa vyote?
Wafuate sheria, kanuni na taratibu ili Mbeya yetu ilivyo salama iendelee kuwa salama. Sheria zipo, zimetungwa na bunge, zipo taratibu, zipo za kufuata, na actually vyama vingine vinafanya, na ndio maana unaona tunaendelea na peace na watu wanaendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Tukushukuru sana kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kuweza kutupa taarifa hii.
Asante, nikutakie mchana mwema.
Asante sana. Haya, umesikia.
Okay, kwa hiyo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi apokee simu ya kamanda.
Lakini pia kamanda lakini kamanda anasema juzi amepewa nafasi ya Tugimbe.
Apokee simu. Alafu yes, ilikuwa alifanya mikutano pale, ilikuwa kama siku mbili tatu.
Sasa anasema kama si tunamnyima inakuweje anafanya mikutano tena katika eneo hilo la Tugimbe.
Na ingekuwa anamnyima asingefanya.
Na umemsikia kamanda anarudi hapo anasema hivi, wewe ukisema tu sasa hivi nataka kwenda Sokomatola nikafanye mkutano, unaambiwa muda huu usifanye, sio rafiki, fanya muda fulani.
Sio rafiki.
Hiyo ni kesi.
Sio kesi.
Au tumtafute Sugu naye.
Kwa sababu wao, yes, wao wanaangalia, si ndio? Kwa mfano mtu anataka kufanya mkutano kwenye eneo tuseme la Mwanjelwa.
Ndio.
Mimi nataka nikafanye mkutano Mwanjelwa pale. Mwanjelwa tarehe ngapi? Tarehe fulani. Okay, ngoja tucheki kuna mambo gani ambayo yatakapo. Tunafahamu Mwanjelwa tuna mkusanyiko wa watu wengi, wafanyabiashara walio wengi. Kwa hiyo tunakuomba usifanye kwa sasa hivi, fanya wakati mwingine.
Tunamtafuta Sugu hapa tuweze kuzungumza naye, tumsikie yeye kwa upande wake imekaaje.
Alimaanisha nini?
Yani pengine kipi, maanake jeshi la polisi limegoma. Na kwa upande wake yeye kama mbunge, naona simu yake bado inaita. Hii ndio simu ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Tunajitahidi
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa nini sasa apokee simu?
Yawezekana kuna vitu vingi kwenye, yes, kuna vitu vingi kwenye masuala ya mitandao.
Au kalala?
Pengine yuko mbali na simu. Lakini taarifa ndio hiyo ambayo wewe msikilizaji wa